Yule binti nikawa naye, kutokana na tabia zake nikamwamini, nikamsomesha, akasoma mpaka akamaliza elimu yake. Wakati tukiwa kwenye mahusiano, mwenzangu alipata maradhi, aliumwa sana. Nikahangaika naye huku na huku, kila aina ya hospitali tukakwenda kwa ajili ya kumtibia, lakini hali bado ikawa si hali. Kumbuka hapo tayari tumeshakuwa na mtoto mmoja.
Mkiwa kwenye
Mahusiano hayo tayari tuna mtoto mmoja. Alafu kumbuka hapo tayari mimi nilikuwa nimesha staafu. Kwa hiyo kutokana na misukosuko yote inatokea, kumsomesha yeye, maradhi na vitu vingine, unajua pesa inatumika sana. Kwa hiyo kanilazimu mpaka nianze kuuza baadhi ya vitu vyangu. Mimi nilikuwa na nyumba nne, nikauza nyumba zangu tatu, nikabaki na nyumba moja, kwa sababu gharama tayari zilikuwa kubwa za kumhudumia yeye na gharama za pale nyumbani na vitu kama hivyo. Ile haikuniumiza sana kwa sababu nilikuwa nafanya kwa mtu ambaye ninayempenda. Sasa nilipoona ile hali inaendelea, yule pale alipo anaugua, lazima anatakiwa awepo mtu wa kumwangalia. Na mimi ingawa nimestaafu, lakini siwezi kukaa nyumbani moja kwa moja. Lazima niwe angalau nahangaika huku na huku kwa ajili ya kujipatia angalau hata kidogo kitu. Nikaona sasa hapa hakuna kitu chochote kinachoendelea hapa, inabidi nishauriane na huyu binti kama inawezekana arudi nyumbani kwao kwanza, ehe, ili apate uangalizi. Basi tulivyoshauriana naye kwa kweli tulielewana, hakuwa mbishi, tulielewana vizuri tu. Sema kweli ni afadhali niende nyumbani kwa sababu hali ya hapa, wewe uniangalie na wewe unatoka unarudi unatoka, hapana, itakuwa ngumu. Kwa hiyo tukakubaliana hilo, yule binti nikamsafirisha mpaka nyumbani kwao mkoani. Alivyofika kule tukawa tunawasiliana, nikawa ninajua hali yake inavyoendelea, kinachotakiwa nilikuwa nakipeleka, nilikuwa napambana kadri ya